Jamaa watatu wa familia na mfungwa wa ugaidi aliyeachiliwa na kisha kutoweka kwa njia tata, Elgiva Bwire, wameachiliwa baada ya kuzuiliwa tangu siku ya Alhamisi. Mamake Bwire, mwanawe na dereva wao waliachiliwa na kujumuika na familia zao. Hata hivyo, maswali bado yangali bila majibu kuhusu aliko Bwire pamoja na wakili wake Profesa Hassan Nandwa, kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Ni matukio ambayo yalitamausha taifa mwishoni mwa juma lililopita. Kutekwa nyara kwa mpwa wa Elgiva Bwire katika eneo la Globe Roundabout na kutekwa nyara kwa mamake Jecinta Bwire na dereva Willis Otieno katika eneo la kifahari la Muthaiga yalidhihirisha utovu wa usalama kabla ya runinga ya Citizen kufanya upekuzi na kujua kuwa haya yote yalitokana na kuachiliwa kwa Bwire ambaye alikiri kuhusika na mashambulizi ya kigaidi mwaka wa 2011. Duru zinatuarifu kuwa Jecinta Bwire aliachiliwa mwendo wa saa 3:30 usiku huku dereva Willis Otieno akiachiliwa mapema leo mwendo wa saa 11 asubuhi. Nduguye Bwire John Musumba pia aliachiliwa usiku wa kuamkia leo, ila watatu hao hawajatoa taarifa yoyote kwa familia kuhusu kutoweka kwao na hatimaye kuachiliwa. Wakili wa Bwire Profesa Hassan Nandwa anayedaiwa kutekwa nyara baada ya kutoka katika msikiti wa Jamia bado hajulikani aliko, huku familia yake ikisema kuwa Profesa Nandwa alikuwa amepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Central kuhusu kutoweka kwa Bwire ambaye alikuwa ameachiliwa kutoka gereza la Kamiti. Duru zikituarifu kuwa maafisa wa usalama walihisi kuwa Bwire hakuwa amebadilika tabia licha ya kuhudumu kifungo chake baada ya kukamatwa mwezi Oktoba mwaka wa 2011. Kufikia sasa hakuna taarifa kuhusu aliko Bwire, huku polisi wakisalia kimya kuhusiana na kisa cha kutoweka kwake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.